Hivi kuna vitu gani ambavyo President Magufuli amevifanya na vimekugusa wewe kama mwana CCM?
Mimi cha kwanza kabisa kama mwana CCM ni kurudi kwa nidhamu. Kwa sababu unajua nchi yetu, nikwambie tu Bwana Millard. Kwa mfano nakumbuka awamu ya 4 kulikuwa na maneno mengi kwamba bwana rais huyu anasafiri sana. Lakini kumbukumbu yangu mimi inaniambia katika moja ya maeneo ambayo Rais Jakaya Kikwete alikuwa amefanikiwa, kwa mfano ni kwenye ujenzi wa reli ya kati. Mimi nakumbuka fedha zilipatikana toka serikali ya China. Lakini kilichofanyika hakieleweki. Sasa leo hii Dr. John Pombe Magufuli anapokuja kufukuza watu railway pale, unamlaumu vipi? Kwa mfano watu walipewa opportunity ya kusimamia maeneo mbalimbali, ukusanyaji wa kodi, usimamizi wa viwanda, usimamizi wa nini, lakini unaona kabisa wakati mwingine kwamba bwana hakuna jambo ambalo lilikuwa linakwenda vizuri. Dr. John Pombe Magufuli anarudisha nidhamu. Nidhamu ya kwanza kwanza, wafanyakazi wanapopewa kazi au mtu yoyote yule anapopewa majukumu, lazima appreciate yale majukumu. Kwa bwana, nimepewa kazi hii niifanye na matokeo mazuri yaonekane. Hiki ndicho ambacho Dr. John Pombe Magufuli anajaribu kukifanya, ambacho mimi binafsi yangu nataka nikwambie katika jambo ambalo ninatembea kifua mbele, nikifurahi kwa Watanzania wenzangu, ili jambo la kulisha nidhamu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kusimamia maneno yake. Unajua katika uongozi sisi ambao tumepata nafasi ya kusoma soma kidogo, tunaambiwa kwamba unapokuwa kiongozi jambo la msingi ni kusimamia kauli yako. Usiyumbe katika kauli yako. Umeona? Bwana John Pombe Magufuli aliwaambia nataka kuona Tanzania yenye viwanda. Umeona? Lakini kwetu sisi tunaamini kwamba anapotaka Tanzania ya viwanda manake lazima wasaidizi wake wamsaidie. Anaye msaidizi mzuri sana ndugu Mwijage, waziri wetu wa viwanda na biashara na uwekezaji. Anafanya kazi kubwa sana. Binafsi yangu mimi nikwambie kwamba pale Chalinze pale amefanya kazi nzuri kubwa ambayo leo hii matunda hayo unaona tunasimama na kusema kwa nguvu na kwa furaha ni kwa sababu yake. Amesimamia sera hili na sisi ambao ni wasaidizi wake pia tunaendelea kumsaidia kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikishwa.
Okay.
Lakini pia sio yeye tu, mawaziri hawa nao pia wameendelea pia kusimamia sera hii ambayo Dr. John Pombe Magufuli anaisimamia. Kwa mfano mtu kama Lukuvi, kwenye masuala kwa mfano kama kiwanda kile pale kupata ile ardhi ili kuweza kuna nini? Maana wakati mwingine unajua hizi wizara huko maofisini huko kunakuwa na maurasimu mengine yasiyo ya lazima. Lakini nani Mheshimiwa Lukuvi amesimamia kuhakikisha kwamba ardhi inapatiwa vibali na hati zinatoka, na leo hii tulipo pale tunashukuru Mungu kwamba hati imetoka na kwamba ujenzi unaendelea vizuri.
Okay.
Lakini sio hilo tu, lakini pia Mheshimiwa John Pombe Magufuli amerudisha nidhamu pia hata ya kazi. Maana unajua zamani ilikuwa watu wanafanya mambo lakini wao hawajali ile kazi anayoifanya. Nidhamu haipo. Mtu anakwambia na mimi nakaa mtaani, afu mambo yangu mazuri tu. Hapana. Siku hizi mzee wanasema bwana asiyefanya kazi na asile.
Bada.
Wewe.
Noma,
Kwa hiyo kwa vitu kama hivyo, lakini tunaona jinsi ambavyo sasa nidhamu imerudi, nidhamu ya kazi, lakini pia watu wanakula kutokana na jasho lao. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri.
Okay.
Yako mambo mengi sana ambayo actually niko na furaha sana ya jinsi ambavyo nafanya kazi hiyo. Lakini pia kwa mfano jambo kubwa na ambalo Mheshimiwa John Pombe Magufuli analifanya ni sasa kuiweka nchi katika hali ambayo watu wanajua sasa uelekeo unakwenda wapi.
Okay.
Kwamba bwana jamani tunakwenda uelekeo huu. Na sisi tunachotaka kuona mambo yanafanyika. Kwa lugha nzuri ya Kiingereza wanasema ile spirit of result orientation. Kwamba kwa maana kwamba bwana, yani matokeo yale unayataka kuyaona, unayaona. Sio baadaye unakuja kuuliza mtu bwana jambo hili limekwendaje? Unajua hapana. Jambo limefanyika na linaonekana.
na tunakwenda vizuri.
Okay. Wewe ni kaka, ni mlezi wa wasanii.
Ndio.
Umekuwa ukiwa karibu sana na ukisupport sana vitu vya nyumbani.
Ndio.
Sana Bongo Movie tutakuona unawasupport, Bongo Flava tutakuona unawasupport. Issue ya mwigizaji Wema Sepetu, kama angekufuata kukuomba ushauri kama kaka, ungemshauri nini?
Ishu ya Wema Sepetu, kwanza kama ingenifuata kuniomba ushauri, jambo la kwanza kabisa ningemwambia ajipe muda. Kwa sababu kwangu mimi naamini kwamba muda ni tiba nzuri sana. Sababu ukimsikiliza maneno yake, amejaribu kulaumu kila mtu kwenye statement yake. Kwa sababu mimi kwangu ninaamini CCM sio Ridhiwani. Umeelewa? Mimi Ridhiwani ninaweza nikakukosea Millard, lakini huwezi wewe ukaihukumu CCM kwa sababu CCM ni wewe. Ushanielewa? Kitu ambacho Wema ambacho ninahisi labda akushauriwa vizuri, ninahisi engetafuta katiba ya Chama cha Mapinduzi, angeiona ibara ya kwanza inaeleza kwamba CCM ni mimi na inaanza na mimi. Kwa hiyo mimi leo hii, kwa mfano leo hii ukija ukiniambia kwamba kwa nini Ridhiwani unaondoka CCM, ni lazima ni cite failure zangu mimi mwenyewe, sio kulaumu wengine. Kwa sababu kama wengine hawa wanakwamisha mafanikio yangu mimi, ninachotakiwa mimi kufanya ni kuhakikisha kwamba hawa watu wanakwama wao, sio kunikwamisha mimi. Ndio jinsi ambavyo ilitakiwa iwe. Sasa ukisikiza mwandani wanalalamika, oh, haki hakuna nini. Hapana.
Ameonewa.
Ameonewa. Nchi hii ilivyo, nchi hii iko huru. Mimi ningepata nafasi ya kumshauri, ningemwambia afanye kama alivyofanya Freeman Mbowe, Mheshimiwa Freeman. Mheshimiwa Freeman alipoona kwamba haki hana, ameenda mahakamani. Umeshanifahamu? Ameenda mahakamani akiomba kwamba mimi nataka hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Na mahakama imempa haki yake. Kwamba bwana asikamatwe mpaka hapo itakapokuwa hivi. Ile ndiyo haki. Lakini Freeman hawezi kusema bwana mimi naacha Utanzania wangu kwa sababu Tanzania hii haina utawala wa kisheria. Hapana. Hatuwezi kuacha Tanzania. Tanzania hii ya kwetu. Umeona? Freeman, kwa sababu Freeman yeye kwa maana ya itikadi yeye si yuko Chadema. Serikali si ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo manake yeye ananyanyaswa na Tanzania, anyanyaswi ndani ya Chadema. Kwa hiyo manake ingekuwa maamuzi unaweza kufanya hivyo, manake Freeman angesema bwana kuanzia leo mimi najiondoa, sio Mtanzania. Lakini amefanya vile. Vile ndivyo ambavyo inatakiwa iwe. Hata mimi ningepata nafasi ya kumshauri Wema, ningemwambia ajipe muda. Ajipe muda katika maana ya kwamba akikaa baada ya muda ataelewa. Kwa mfano, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwenye siasa matukio ya kuhama yanakuwa na nguvu sana, hasa kipindi cha chaguzi. Lakini leo hii baada ya wiki mbili tu, kama sio wiki tatu, there will be no Wema Sepetu katika siasa. Wema atabakia kuwa ni msanii. Wema atabakia kuwa ni mrembo. Wema atabakia kuwa dada, Wema atabakia kuwa rafiki wa watu. Lakini zile spirit na harakati za siasa hatakuwepo. Umeona? Lakini Wema ingeondoka, kwa mfano, wewe unakumbuka hata alivyoondoka Mzee Lowassa. Kulikuwa na mavuguvugu mengi sana. Kwa sababu time aliyohama ilikuwa ni right time.
Kwa moto sana.
Kwamba unatingisha, joto linakuwepo. Lakini sasa leo hii, leo mwaka 2017 mwezi wa kwanza, tukio lililopo mbele yetu la karibu zaidi liko mwaka 2019. Sina hakika sana. Sina hakika sana kwa sababu kwenye siasa unajua hujui kesho ikoje. Lakini sina hakika sana kama Wema Sepetu mwanasiasa, Wema Sepetu mwanaharakati ataendelea kuvuma katika mvumo wa siasa ndani ya miaka miwili ijayo. Sina hakika sana. Of course kwamba yako mambo mengi sana yako consider, lakini kwangu mimi manake namuona kwamba anaweza akajikuta anatumia msuli mkubwa sana. Lakini kama kwa mfano simshauri hivyo na wala simtetei katika hilo, lakini kama wangeamua kuondoka 2019 huko, huenda labda ingekuwa kuna joto kubwa. Lakini uamuzi wa kuondoka wewe leo, tena uamuzi wenyewe ukiangalia nyuma yake unasukumwa na kwamba aoni haki, wakati haki anaipata. Kwa sababu kama ingekuwa haipati haki, Wema Sepetu asingekuwa mahakamani, ingekuwa anateseka sehemu huko. Lakini yeye mwenyewe ameona kwamba bwana, sikufanyiwa haki, na hii haki imefanyika kinyume na hivyo, imefanywa na Chama cha Mapinduzi, ametuhukumu hata sisi.
Jambo ambalo kwa kweli binafsi yangu sikuona kama ni jambo jema. Mimi kwangu nilikuwa nafikiri kwamba Wema yeye angekuwa mwenye subira, angejipa nafasi ya kufikiri. Maka kama kuhama mzee tungehama sisi ambao kila siku tunasemwa, kila siku tuna nini, mpaka unasikia hivi tunaandikwa sijui kwenye maorodha sijui ya watumia madawa kulevya kwa makesi ambayo hatupo. Lakini yote hii ni kwa sababu sisi tumejipa muda wa kufikiri, tumejipa muda wa kuamua, tumejipa muda wa kujiongoza. Na ndio maana leo hii mimi nawaambia kwamba bwana, lolote litakalofanyika, kama maamuzi nitafanya, nitajipa muda wa kufanya maamuzi hayo.
Okay.
Lakini huwezi kufanya maamuzi ambayo ya ghafla ghafla namna hii. Maana kwa mfano hata juzi nimemsikia hata mama yake akihojiwa pia. Yaani unaona kabisa kwamba ni wameamua kama familia kulibeba. Sina hakika sana kama ni wote au kwamba ni Wema labda na mama yake tu, lakini naona kama jambo ambalo wamelijaji vibaya. Yaani mimi binafsi yangu niseme mimi I do respect Wema, ni rafiki yangu sana, ni mtu mzuri sana, lakini naamini kabisa kwamba maamuzi aliyafanya kwa haraka na akupaswa kufanya maamuzi hayo sasa.
Sawa bwana. Nakushukuru sana mheshimiwa kwa kumalizia kabisa swala la mwisho. Unajua ile picha yako na Mheshimiwa Lowassa imetengeneza, unajua wakati mwingine wengine wao wanachukua kama siasa ni kama uadui. Unajua, yani kiasi kwamba ukikutana na mtu wa Chadema huwezi kumsalimia au nini.
Ndio. Ndio.
Wewe una marafiki wa Chadema?
Na marafiki wengi sana. Wengi sana, wengi sana. Almost kwa mfano kama wale wabunge wa Chadema wale wengi wa bungeni pale, wengi marafiki zangu.
Okay.
Wengi marafiki zangu ninazungumza nao, tunacheka, tunafurahi. Kwa mfano hata muda wa lunch, tunakuwa nao pamoja. Kwa sababu siasa kwangu mimi kwangu ninaamini katika ajenda. Kwa sababu kama hata nyumbani mimi na mke wangu tunabishana katika ajenda, iweje kwenye siasa kututofautiana katika ajenda? Lakini ajenda zile haziwezi kutufanya sisi tukawa maadui. Kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba wako watu wengine ni wako Chadema kwa sababu wanaona kwamba ndani ya CCM huku hakuna opportunity za wao kuexcel. Kwa sababu unajua pia mimi naye rafiki yangu sitaki nimtaje jina, tukiwa chuo kikuu siku moja mimi niliwahi kumuuliza kwamba hivi wewe kwa nini umeamua kwenda Chadema? Akaniambia nimeamua kwenda Chadema kwa sababu Ridhiwani huko kwenye CCM atanijua nani mimi? Ushaelewa? Sasa vitu kama hivi unaona kwamba watu wako Chadema kule. Lakini pia kuna wengine wamekwenda Chadema simply kwa sababu wameona kwamba huko kwenye CCM hakuna hiyo haki kama alivyoamua Wema. Kwamba wamedhulumiwa maybe kwenye machaguzi, kwa wamesema bwana mimi kwa sababu watu wananitaka na hakika watu wananitaka, mimi nahamia Chadema. Wamehamia Chadema na kweli Mungu amewapenda, wameingia huko bungeni mule. Kwa hiyo sisi tunao marafiki wengi, lakini ni marafiki ambao tunakutana katika ubinadamu wetu, urafiki wetu, wengine tumesoma nao, wengine tunakutana nao mabarabarani na maeneo mengine. Lakini si marafiki zetu katika itikadi. Kwa sababu unajua kabisa kwamba pale kwa mfano bungeni pale CCM tunaweza kuleta jambo letu zuri. Basi kule mtu kwa sababu tu jambo hili limetoa CCM analipinga. Sasa hii kidogo inakuwa ina shida sana. Lakini la msingi sana ni kwamba siasa sio uadui. Siasa ni urafiki, kwa sababu baada ya siasa zetu sisi tunabakia kuwa Watanzania. Na kila mmoja kati yetu anachosimamia, anachokitetea ni Utanzania. Kwa maana kwamba spirit yake yeye anataka kuona Tanzania inakwenda mbele. Unaona? Either huyu anakataa sera za CCM, anazikubali sera za CCM, lakini mwisho wa siku anataka kuona nchi inakwenda mbele. Kwa hiyo kwetu sisi tupingane katika itikadi, tupingane katika mitazamo ya kisiasa, lakini tunapotoka pale tuwe marafiki, kwa sababu unajua kwenye maisha kila mtu anamhitaji mtu na hujui mtu huyu utamhitaji wapi.
Kweli.
Leo hii mimi naweza nikatoka nikaenda Moshi. Ukaenda kule Moshi kule unakuta wewe ulikuwa kila siku Freeman ukikutana naye mnapigana mangumi, mnafanya nini? Afu kwenda Moshi kule unamkuta yeye sasa ndio ambaye anaweza kukusaidia.
Yeah.
Sasa hili jambo ndio jambo nakwambia mwanzo ambalo hata mzee wetu alitufundisha kwamba kuweka akiba.
Sawa.
Akiba ndio pamoja na kuheshimu watu, kuheshimiana, kuendelea kuleana, kushangiliana kama marafiki, bila kusahau kwamba kila mtu ana itikadi zake.
Mheshimiwa, nakushukuru sana. Asante sana sana kwa time yako.
Asante sana. Asante sana brother.
Tumejifunza mengi, tumefahamu mengi sana kutoka kwako.
Asante sana brother.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa muda, lakini pia na mimi naendelea kuombeni kila laheri.
Ndio. Ndio.
Kubwa zaidi tusaidiane.
Sawa.
Tusaidiane kwa sababu kwenye hii siasa unaweza kuwa unafanya moja mbili, Alafu ukaona kwamba bwana, jambo hili brother analofanya haijakaa vizuri, hebu alifanye hili.
Yeah.
Kwa pia mnayo nafasi ya kutushauri, lakini pia mnayo nafasi ya kutupa moyo katika yale mazuri ambayo tunafanya, ambapo mimi naamini kabisa mkitupa moyo na sisi tunapata nguvu ya kuendelea vizuri.
Yeah. Ni kweli. Bila shaka.
Asante sana.
Asante sana.
Yes.